Of Jesus. Raheli, sumu uliyopewa tapika. Habari yako? Hiyo umetoa wapi? Umeoa?
Nimetoka machi. Nimetoka machi.
Hii pete imetoka kwa Martin.
Ndiyo mtumishi.
Nenda. Nenda.
Wapi?
Eh?
Wapi?
Baharini.
Aya!
Unataka kumuua mtoto? Ha?
Hii pacha alionayo nataka kuimaliza.
Unaimaliza?
Nataka kumaliza.
Eh. Unataka kumaliza?
Hataki kupata mtoto wa kike.
Atakiwi?
Kupata mtoto wa kike.
Hiyo mahesabu umepiga wapi?
Ana mtoto wa kike.
Ana mtoto wa kike? Nyie mmejuaje?
Tunajua hana, ndio anatafuta.
Mmejuaje? Nyie mmejuaje?
Sisi ndio wenyewe.
Eh?
Sisi ndio wenyewe.
Nyie ndio wenyewe.
Yes.
Hiyo mahesabu mlijuaje nyie? Mmepiga pigaje mkajua?
Tumejua.
Mmejuaje?
Tumejua.
Ah.
Ndio.
Kwa hiyo mmepiga mahesabu mkajua hana mtoto wa kike.
Hana mtoto wa kike.
Kwa hiyo
Tunataka kutoa adha walioko tumboni.
kwa sababu ni wa kike.
Sema na Mungu sana, huyu unamtetea mno. Hata sasa hivi hafanyi lolote.
Ah?
Amekaa bed rest. Tunataka kuwachomoa. Kwa nini umetujua? Kwa nini unatuharibia wewe?
Si ndio kazi yangu kuwaharibia?
Umezidi kumtetea.
Fungua macho basi tuangaliane.
Oh, moto.
Tuangaliane. Tuangaliane. Ah. Tuangaliane uso kwa uso.
Moto.
Hmm?
Moto.
Moto wapi?
Hapa pa moto.
Moto unatoka wapi? Kwako wapi?
Kwako.
Wapi huko?
Kwako wewe.
Si umefunga macho sasa moto unaona wapi?
Ay, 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 kuna moto.
Eh?
Kuna moto.
Kuna moto. Nakuuliza swali. Amtaki mtoto wa kike?
Hatutaki.
Kwa nini?
Tunataka wa kiume tu.
Wa kiume tu.
Wa kike atamkomboa.
Eh? Wa kike atamkomboa?
Ndio.
Watamkomboa kivipi?
Watamkomboa kimaisha, kiuchumi, kila kitu.
Eh? Kwa hiyo sasa mnafanya nini?
Tunataka tuwamalize.
Mwamalize.
Anapacha mbili wa kike wote.
Come out! In Jesus name. Mshangilie Yesu. Habari yako? Habari ya maisha?
Naumwa mtumishi.
Unaumwa? Unaumwa nini?
Siruhusiwi kutembea mtumishi, ni kulala tu.
Ni kulala tu. Haruhusiwi kutembea, ni kulala tu. Nani akuruhusu?
Siwezi, daktari ameniambia nikitembea uwezo unaweza kutoka.
Sasa leo umekujaje kanisani?
Najitahidi kanisani sikosi, najitahidi.
Unajitahidi kanisani ukosi.
Nikifika na
Hebu mpigie Yesu makofi. Daktari amekwambia mimba itatoka. Okay. Kwa hiyo ulale tu. Si ndio eh? Una mimba miezi mingapi?
miezi 7.
Miezi 7. Kwa hiyo ukaambiwa usitembee. Okay, niangalie mimi. Niangalie mimi Prophet Jackson. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaumba kizazi na kuta za kizazi naziimarisha. In the name of Jesus. Mianya yote ya kutoa mimba naziba. Naziba mpaka afikishe miezi kamili timilifu na azae kama Mwibrania kwa jina la Yesu, na hata umwa tena kwa jina la Yesu. Napangua mahesabu ya mizimu ya ukoo, ninaweka mahesabu Ya ufalme wa Kristo duniani. Yeye aliye Bwana wa mabwana, mzaliwa wa kwanza kati ya watu waliokufa akawa hai, shahidi mwaminifu na mfalme wa wafalme wote walioko duniani. Amen. Twende, njoo. Njoo, njoo, njoo.
Yes. Jesus.
Anaweza, anaweza Yesu. Anaweza, anaweza Yesu. Mwana wa Mungu, anaweza Yesu. Anaweza. Anaweza Yesu. Hawezi shindwa, anaweza Yesu. Anaweza. Mtetezi wetu. Anaweza, anaweza Yesu. Anaweza. Hakuna kama yeye. Kama yeye. Anaweza. Ndio imetoka hiyo.
Amen.
Hakuna kulala tena.
Amen.
Unasikiaje?
Nasikia vizuri baba.
Eh?
Nasikia vizuri. Mimi kurusha hatua nilikuwa siwezi.
Eh?
Kurusha hatua yenyewe ilikuwa kazi.
Ulikuwa huwezi kurusha hatua. Unaambiwa kulala tu. Sasa hivi unasikiaje?
Nasikia vizuri.
Mahesabu ya kichawi imepotoka.
Anaweza Yesu. Anaweza.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Yeah. Mahesabu ya miungu ya familia kwisha.